Naitwa Godfrey Muheluka, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Mnamo majira ya saa 5 usiku ulitokea moto katika maduka yetu ya hapa Kayanga karibu na sokoni, na takribani maduka 10 pamoja na sto 5 vimeteketea kabisa kwa moto. Wananchi pamoja wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama tumepambana kuhakikisha kwamba mali zilizokuwemo kwenye vyumba hivyo tumeweza kuviokoa, na chanzo cha moto huo hadi sasa hakijafahamika, kwani hakuna uthibitisho wote kwamba labda ni moto uliotokana na umeme au mtu alisahau kitu chochote kinachoweza kusababisha moto ndani. Kwa hiyo bado hatujafahamu ni chanzo gani kilichosababisha. Nishukuru Mungu, jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya usalama tulikuwepo eneo la tukio kuhakikisha kwamba tunalinda mali zinazookolewa toka kwenye maeneo hayo. Na wananchi kwa kweli, pamoja na kwamba ilikuwa sikukuu, walikuwa wengi kweli kweli, na wananchi walitoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba maduka yale ambayo pengine hata wamiliki walikuwa hawapo, lakini yalivunjwa ili kutoa vitu vilivyomo ndani na kuweza kusalimisha. Hadi tuna udhibiti kabisa moto majira ya saa 8 hivi usiku, hakuna kabisa raia yeyote ambaye amepata madhara kutokana na moto huo, kwa maana ya kuumizwa au yeye mwenyewe kuungua au kupoteza maisha. Sisi wilaya ya Karagwe kwanza tumefanya jitihada wenyewe, tumejenga kituo cha zimamoto na tumeshafanya utaratibu tayari kwa kuwasiliana na kamishna wa zimamoto Tanzania, tutapata gari. Kwa hiyo hapa Karagwe tutakuwa na kituo full, kwa maana kwamba tutakuwa na gari lakini tuna kituo cha zimamoto. Lakini pia tumetoa wito kwa wananchi sasa waanze kujipanga, wafahamu kwamba bima yaweza kuwa ni mwokozi wakati wa majanga kama haya. Kwa hiyo waweke bima biashara zao ili kuhakikisha kwamba wako salama pindi yanapotokea majanga kama haya waweze kulipa. Tukio hili limetokea wilaya ya Karagwe, ni tukio la kusikitisha kwa sababu linarudisha nyuma jitihada za wananchi wa wilaya ya Karagwe ili kupiga hatua kwenda mbele zaidi kwa maana ya biashara. Lakini kubwa niendelee kusisitiza wananchi wajitahidi kuweka bima ili kuhakikisha kwamba matukio hapa yanapotokea basi wanaweza kuwa compensated na agencies mbalimbali za bima. Kwa mwaka huu ni kama tukio la tatu. Kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba ni tukio la tatu, lakini tunashukuru Mungu kwamba matukio yote haya yanapotokea tunafanikiwa kudhibiti na wananchi wanakuwa wako salama, kwa sababu kweli biashara ni muhimu, lakini kwanza uhai wa watu.